Harmonize, we outside. We're bringing out Harmonize all the way from Tanzania, East Africa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 7, drop that 7, man.
Siku ya leo niko na Jason, jamaa yetu ambaye yuko nchini Denmark, lakini ana love ya kutosha kwa mziki wa bongo na mara kadhaa amekuwa akishare kazi zake tofauti tofauti ambazo anazifanya huko hata kuwafikia wabongo walio wengi sana. Siku ya leo amekuja na kitu kingine ambacho ni cha msingi sana kwetu na tunatakiwa kukijua kutoka kwake. Jason, mambo vipi?
Fresh fresh, niambie. What up, what up?
Shwari kabisa. Habari za Denmark?
Habari ziko fresh, sijui Tanzania kukoje?
Huku kuko vyema kabisa, lakini kwa leo hapa kwetu kuna hali ya mvua mvua, tunaelewa tena.
Yeah, huku pia tena winter ndio imeanza kuingia, so tunaingia ndani sasa hivi.
Okay. Nadhani ni wakati ambao
Yeah. Ni miti za kujichimbia sasa hivi.
na kazi mnakuwa mnafanya nyingi nyingi pia, sio?
Yeah, kazi tunafanya, kazi tunaachia.
Okay.
Every now and
Recently umeachia nyimbo nyingine tena ambapo ni baada ya muda mrefu kidogo umetulia, umekuja kutoa All Nighter. Lakini sijajua ni kitu gani ambacho ulikuwa umelenga hasa kwa watu ambao ni mashabiki zako, na unaweza kutuelezea kidogo All Nighter inahusu nini?
yeah. Yeah, so All Nighter ni ngoma, kwanza ukisikia All Nighter, just title ni kuhusu kuspend the all night. Unaona? Sasa unaweza kufanya all night kwa njia tofauti, unaweza kutumia all night ukiwa unafanya kazi usiku mzima, unafanya kazi labda au una hustle au una issue zako, lakini hii inahusiana kwamba tulikuwa tuna spend the all night making love.
Okay.
So basically ni wimbo wa mapenzi, lakini zaidi ni wimbo wa seduction, like a guy ana approach msichana, alafu tunaongea hivi na hivi na mconvince, alafu eventually we end up spending the all night just. So that's basically how the song, yeah.
Unamseduce. Oh, yeah. Labda
Kwa hiyo iko kidogo tricky tricky, na wengine wameangalia wamesema labda kidogo iko R rated, so wengine wacheki. Wimbo uko poa.
oh, yeah. Labda idea nani ambaye aliweza kukupatia, kwa sababu nimeshazoea saizi kuna msanii kumwambia mtu kwamba nyimbo hii nimeandikiwa na mtu fulani ni kitu cha kawaida kabisa na
Sana sana sana, hata wakina Drake wanafanya pia, ila idea sikupewa na mtu sema, nadhani nilikuwa ni muda wa labda April mwaka huu, nilikuwa na kama feeling fulani hivi na dem fulani, na huyu msichana alikuwa na ni nyimbo zake ambazo alikuwa nasikiliza, alikuwa na vibe fulani hivi ambayo ilikuwa kama mimi msanii ilikuwa inanifanya hizi nyimbo kali sana.
oh, yeah.
So baadaye ikabidi nifanye something, maybe it was more to impress the girl, but eventually she gave me like this inspiration, I guess.
Okay.
It wasn't like the idea, was more the inspiration, and then I just went with the idea.
Oh, yeah. Waga unatumia muda gani labda ukishapata idea mpaka uje uifikishe, yani kuitengenezea mpaka melody na vitu vya namna hiyo, waga unatumia kama muda gani?
So cha kwanza kama nikiwa na beat, yani kwa sababu mpaka sasa hivi wanakuwa na producer ambaye anatumiaga beat. Sasa nikiwa na beat nikiwa na beat kali ni rahisi sana kuingiza vocals, kwa sababu mimi kama msanii ni believer kwamba ukiwa na beat ambalo limekaa vizuri, it's only your job to make the song sit the way it's supposed to sit.
Oh yeah. Okay.
Yani ni kazi yako wewe ku make sure that the melody is right, the text is right, the message is right, as long as the beat is right.
Oh yeah.
So for me itanitumia muda mrefu kama beat liko sawa, lakini sometimes beat zingine zinakuwa zinatumia muda, kwa hiyo inaweza kunitumia hata weeks nikiwa naandika wimbo mmoja, lakini huu All Nighter haikunitumia muda kikweli, nitumia labda masaa fulani hivi, lakini kukamilisha wimbo hiyo ilinitumia miezi
Oh yeah. Labda
kukamilisha wimbo mzima, kwa sababu kulibidi kuko na collaboration na maproducers tofauti na maplugins hivi na hivi, kwa sababu ni watu wetu tunafanya kazi pamoja.
yeah.
So yeah, hiyo kukamilisha wimbo zaidi ilitumia muda, lakini kuandika wimbo haikutumia muda sana.
Oh yeah. Na nasikia kwamba nchi za wenzetu huko gharama za kurekodi studio ni kubwa sana. Vipi unawezaje kuafford wewe? Kwa sababu ni mdogo na bado ni mwanafunzi.
Yeah, kweli kabisa kurekodi kweli ni gharama kweli. Tena ukifikiria kwamba sisi sasa hivi ambao tukiwa huko, yani kama unafanya kazi labda au ni mwanafunzi, na mimi sifanyi kazi, mimi mwanafunzi bado nasoma mambo ya marketing.
Yeah. Okay.
So Mara nyingi ukiwa unaanza na hauna connections kujua unaendaje, utatumia pesa nyingi kutoa wimbo, na mara nyingi hata mtu unaweza kutoa wimbo mmoja kwa mwaka kwa sababu ni very expensive, unaona.
Okay.
So mimi nilichofanya nilipoanza mwaka 2018, nilipoanzaga nilikuwa na hizo hustles ambazo zilibidi sana nitumie pesa nyingi, nguvu sana, natumia muda mrefu kutoa nyimbo. Baadaye nikapata connections zangu. Sasa tunakuwa tuna CDP kwa sababu nina kama studio mbili sasa hivi. Nina moja ambayo iko ni home studio na nyingine ambayo iko kama organization fulani ambayo tuna control wenyewe.
Okay. Okay.
Unaona? Kwa hiyo tunakuwa watu wanaweza kuja, wasanii wakaingia wakatengeneza nyimbo zao, lakini sisi tukibook tumebook, unaona.
Okay.
Lakini pia tuna home studio ambayo tunatumia wenyewe, ambayo ni kasehemu sehemu kako hudi hudi kidogo hivi, lakini kanaleta mambo, unaona. Sasa hivi kwa sababu the most important part is kujua ni vitu gani inabidi utumie ili kukamilisha kazi yako, unaona. So CDP sana, kinachonalipia sasa hivi ni beats na promotion zaidi, unaona.
Okay. Yeah.
CDP kurekodi, lakini najua kama hauna vitu kama nilivyo navyo mimi, kama labda home studio au studio za kawaida, of course utalipia, na kulipia ni gharama kweli.
Yeah. Okay. Jason, oh yeah.
So you have to be smarter.
Mi ni moja ya mashabiki zako muda mrefu toka nimekufahamu, nimekuwa nikifuatilia kazi zako kwa ukaribu zaidi.
Yeah. Yeah.
Na nimekuwa nikiwashirikisha mara nyingi washikaji zangu kusikiliza ngoma zako.
Shukran.
Wengi wamekuwa wakivutiwa na namna ambavyo una flow, beats na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Labda umeshawahi kufikiria sasa kutumia beats za kutoka Tanzania, kutoka kwa producers, at least hata mmoja wa Bongo?
Yeah, hizo ideas zipo kwa sababu mara nyingi, ndio maana mara nyingi utaona kwamba naweza hata nikatoa ngoma hizi ambazo ni za hip hop hip hop, hata usinisikie nafanya interview Bongo, lakini baadaye inabidi nirudi tena nitengeneze kitu kama cha all night hivi, kama golo, unaona, kama ono hivi, ili niwaingize wabongo ndani kwenye my music, unaona.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
So obviously kutakuja muda mpaka sasa hivi ni plan, unaona, lakini baadaye kwa sababu sasa hivi naanza kufanya show, nimepata show ya kwanza hapa Ijumaa iliyopita, nimeifanya imeenda vizuri. Nina show nyingine hapa itakuwa ni Jumapili inayokuja, nina show ya pili tena.
Okay. Okay.
So vitu vinaanza kupanuka na mambo yanaanza kufanyaje kuendelea. So eventually nadhani point yangu ni kwamba nitakuja Tanzania alafu nitafanya ngoma na wasanii tofauti tofauti, unaona, ili kujiingiza katika mziki wa kibongo, kwa sababu kufanya interview ukiwa abroad kwa njia nyingine haileti impact ambayo inabidi uilete kama kuwepo Tanzania na kufanya mziki na Watanzania na wakakuona wakajua okay, huyu ni Mtanzania kweli, unaona.
Wow. Yeah. Yeah, yeah.
So hizo ni plan ambazo ziko kwenye future, lakini bado zitakuja kwamba kuja Tanzania kufanya ngoma.
Okay.
Lakini obviously kama nikitaka kuchukua beat kutoka Tanzania pia nina maproducers ambao pia wanafanyaje wadogo wadogo pia bado, lakini wanakuwa wananitumia beats hivi na hivi.
Okay.
So ninaangalia ni mtu gani ambaye atakuwa na kitu ambacho kiko very amazing, unaona, kwa sababu in these days you only have to have fire base to create fire content, otherwise you just get mediocre, you know?
Okay. Yes, I know that.
Yeah.
Yeah. By the way, Jason, umekuwa ukidrop kazi mara kadhaa, imekuwa mara nyingi ni single tu, unakuwa umedrop single hii, single hii, na single zako zote waga una smash mara nyingi.
Yeah. Yeah.
Yani I'm the big fan as I told you. Labda tutarajie lini Jason anakuja na EP au album like that?
Yeah. Na hilo ni swali ambalo sio kwa peke yako unaniulizaga, ni wengi wananiulizaga swali kama hilo, ni lini nitakuja na kitu kama album.
Okay.
Na swali na jibu langu ni fupi tu, ambalo ni kama ukifikiria kwamba wasanii wengi ambao wameanza wametumia muda mrefu sana kutoa album za kwanza. Hata ukimwangalia Diamond, Alikiba, Diamond album yake ya pili ndio inakuja muda sio mrefu.
Yeah, yeah.
Amekuwa kwenye game karibia miaka 10, miaka zaidi ya 10.
Yeah.
Lakini albamu yake ya pili inatoka muda sio mrefu.
Okay.
Ina maana kwamba na mimi ndo maana sitoi album wala EP, kwa sababu nimekuwa nikimfanyaje tokea album katokea Diamond ameanza, nimekuwa nikimsoma na mara nyingi nimeona kwamba hafanyi vitu kwa rush, ana wait, ana wait, na kitu alichokuwa nasubiria ni kwamba awe na platform, na ndio hicho mtu anasubiria pia kwamba nikitoa album mtu akitaka kusikiliza nyimbo yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 10, labda 13, au anajua au ameinvest that time, unaona.
Yeah. Yeah.
Lakini kuachia ngoma moja moja ni rahisi, kwa sababu mtu anasikiliza, kama apendi apendi, kama anapenda amependa, unaona.
Yeah. Yes, yes.
Yeah, so album zitakuja, lakini kwa sasa nataka kwanza nipanue fan base iwe kubwa, niwe na impact kidogo, niwe na influence, alafu baadaye ndo nitakuja naachia ngoma, kwa sababu nina ngoma kibao ambazo ningependa kuachia ngoma mbili tatu kila mwezi, lakini inatumia sana muda na nguvu kuzipromote, unaona. Kwa hiyo financially inakuwa nina si benefit kwa kichochote nikiwa naachia ngoma nyingi zaidi kuliko kuachia ngoma moja moja, alafu kupanua uwezo wa fan base, unaona.
Okay.
So basically that's the strategy.
Oh, yeah, that's a great thing kwa sababu nimeona unataka kutengeneza kwanza platform watu kufahamu vizuri ili tuweze kupata kazi zako kiurahisi.
Yeah. Yeah. Watu wanijue, wanifahamu, wajue ni vitu gani nafanya, alafu baadaye wakitaka kunijua zaidi ndo wamenifollow, wamekuwa kwenye journey, wametambua ni nini, ndo hapo sasa. Unaona?
Okay, unapata ugumu gani kuwa mbali na nyumbani na kufanya kazi na ukitamani ziwafikie watu wa nyumbani?
Yeah, ninapata ugumu sana kwa sababu cha kwanza kama tulivyoongea mwanzoni, kuna mambo ya Boomplay ambayo inabidi niyafanye pia, ili kuwa naingiza nyimbo naingiza nyimbo kwa Tanzania, lakini tatizo ni kwamba huwezi kuziingizia kutoka huku.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni moja ya vikwazo au ni barriers ambazo tunabidi tuzivuke. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinanifanya nisiweze kuwafikia Watanzania, cha kwanza. Cha pili ni kwamba kuna Spotify ambayo nakuwa naingiza sana, lakini Watanzania sio wengi wanatumia Spotify, na ninawaelewa kwa sababu hata mimi mwenyewe na Spotify, lakini sina membership kwa sababu hiyo na hiyo ni pesa pia inabidi utoe, unaona. Kwa hiyo utakuwa na Spotify inabidi una membership ili kuitumia vizuri na kuienjoy, lakini bila membership kiukweli kabisa hauenjoy, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni kikwazo kingine cha pili. Alafu cha tatu ni kuwa umbali na huku ni promotion, kwa sababu mtu ukiwa nimeanza sio muda mrefu, pia sijui watu wa media na kujua wewe, lakini sijui wengi zaidi. Ningependa kujua watu ambao wanafanya hizi mambo ya promotion hivi na hivi ili kuwafikia, kwa sababu zaidi ya hapo inabidi tu nifanye kama Facebook ads na hivi na hivi na niwatage watu wa Tanzania, unaona. Na mara nyingi unakuwa au target the right people. Unaweza kutarget Tanzania pia, lakini sio the right people, unaona. So kuna changamoto, ndo maana inabidi kwanza nipanue, alafu labda nije Tanzania pia uwepo wangu labda niingie katika media tofauti tofauti, niwepo labda wasikize nyimbo zangu, labda nitaweza kufanya kitu tofauti Tanzania.
Oh yeah. Tunakuombea kwa sababu unaona una future kubwa sana mbele ni kwa ajili ya Tanzania na vitu vya namna hiyo na muziki.
Yeah.
I can see you, my brother.
Yeah, thank you.
Yeah.
Nadhani wote tunataka kuwa kama Diamond, na Diamond anafanya mambo yake kwa njia yake mwenyewe, unaona?
Yeah.
Na mimi nataka nifanye hicho hicho, just my own way.
Yes. Yeah. Yeah. Mungu asimamie kwa hilo ndugu yangu. It's a big thing kabisa.
Mungu asimamie. Yeah.
Saizi kumekuwa kuna, niseme ni kama kautaratibu, ni kama au tunaweza tukasema ni kupanuka kwa soko letu la Bongo Flava. Wasanii wetu wa Bongo wameanza kuwa na uwezo wa kwenda kufanya shows Marekani, kufanya nchi tofauti tofauti, yaani kufanya nchi ambazo ni giant kabisa.
Yeah. Yeah.
Na wengi wao wamekuwa wakifika huko, sometimes wanapata watu wachache kwenye shows, wengine wanapata watu wengi sana.
Yeah.
Hii inakupa mtazamo gani wewe kama msanii ambaye bado ni unajaribu kufika sehemu fulani na unaona wasanii wakubwa kuna sehemu
Yeah. Inanipa matumaini kwanza. Inaniambia kwamba there is a way. Kwa sababu cha kwanza na believe kwamba kuwa Denmark ni opportunity kwangu, unaona?
Yeah.
Ni kama blessing already. Kwa hiyo na maana kwa njia fulani nina vitu au nina materials au sources ambazo zinaweza kunifanya mimi kupenya zaidi kuliko Tanzania. Lakini ukimwona Mtanzania kutoka Afrika kapenya mpaka USA, anafanya show Vegas, sijui uko wapi, Florida.
Yeah.
Hiyo inaleta hope kwamba hata mimi nilio huku, hata yule ambaye yuko Tanzania bado ana hope, ana chance, unaona?
Yeah.
So kwangu mimi inaniambia kwamba Jay, you can achieve way better than that. That's actually what it tells me.
Okay.
Whatever nikiona kina Harmonize wamefika kule, wametoka Tanzania, mimi niko huku tayari, inaniambia kwamba mimi naweza kufika mbali zaidi, unaona?
Okay.
Kwa hiyo inanipa motivation, inanipa hope.
Yeah, that's a great thing, man.
Yeah. Yeah. Na inspiration pia.
Mapokezi kabisa. Mapokezi ya Watanzania au niseme wasanii kutoka Afrika kwa Denmark yakoje?
Yeah. Mara Nyingi ni nzuri kwa sababu Diamond ashakuja huku kama mara mbili nadhani mara tatu. Mara moja nilienda nikamuona, nadhani ilikuwa ni 2013 hivi nadhani, ni zamani sana, lakini ya ni muda mrefu kidogo, lakini pia aliua, alitoboa kule, aliua sana kwenye hiyo show, lakini walikuwepo wengi walipokuja kumuona Harmonize.
Siku nyingi sana.
Diamond akijaga Denmark lazima wapo watu waende kumuona kwa sababu at this very moment is an icon.
Oh.
Sijawasikia sana wasanii kama wakina Harmonize, sijamsikia Harmonize huko wala wakina Rayvanny, wasikisikii sana.
Yeah.
Nadhani kwa sababu mziki huku Denmark kidogo labda kuwapata watu wanaosikiliza mziki wa kibongo inabidi wao wanasikiliza Afropop, unaona, na Afropop kidogo watu wanaanza kufanyaje kuijua wazungu, unaona, wazungu ambao ni very normal base, very base kama wa Danish wanaanza kuielewa Afropop na kuanza kuitambua.
Yeah. Yeah.
So nadhani ipo Bongo Flava miaka kama 5 hivi watajua zaidi, kwa sababu sasa hivi wanajua kina Wizkid, kina Burnaboy au yani au wa Nigeria tayari, yani wana nyimbo zao wanazikariri kabisa yani.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo inanipa hope kwamba muda sio mrefu Tanzania pia tutakuwa mainstream, lakini inatumia muda pia.
Yeah. Na tutarajie tutafika tu huko muda wowote kwa sababu tushaanza sasa.
Yeah. Inabidi tuendelee kuwa innovative, tuwe brave kama wakina Diamond wanaofanya. Inabidi uweke move zako, yani shoot for the highest,
Yeah, kabisa.
alafu watakupa respect yako pia.
Mimi ninaposikia jina lako Jason, kwa sababu you're my brother ambaye tunawasiliana mara kibao.
Yeah.
Kwa kila nikiwa nawasiliana na wewe waga naona kama ni mtu ambaye bado una kiu ya mafanikio makubwa sana, na nikifikiria kwamba una kiu ya mafanikio makubwa sana na kulinganisha na Harmonize na kulinganisha na Rayvanny, vijana ambao tumewaona wakitoka chini mpaka wanafika hatua fulani ya mafanikio ambayo tunaweza tukasema tunajivunia uwepo wao kwenye game. Unapowasikia Harmonize na Rayvanny, wewe kama msanii, kwa sababu ni watu ambao kila mmoja anafahamu ni watu ambao walikuwa wa kawaida na tumewaona wakiwa wako kawaida kabisa mpaka wanakuja kuwa wasanii wakubwa, wanafanya vitu vikubwa na tunakuwa proud na wenyewe.
Kabisa. Yeah.
Wewe kama msanii ambaye bado una kiu ya kutoboa, ni kitu gani unajifunza kutoka kwa wasanii hawa?
Yeah. Ni vitu vingi sana kutokana na competition yao, historia zao, changamoto wanazozipitia katika sanaa yao. Ni vitu vingi sana. Ukimwangalia Harmonize alipotokea kuwa msanii wa kwanza WCB, alafu akapitia yote aliyopitia mpaka kuwa na Konde Gang na changamoto yote ambayo anapitia mpaka sasa hivi, inanipa motivation na inspiration kwamba usiwe dependent kwa mtu yoyote, wewe mwenyewe unaweza kufanya chochote unachotaka kufanya, unaona.
Okay.
Na pia najifunza kwamba consistency, unaona, kwa sababu ukiangalia pia hata na Rayvanny yeye ametumia njia yake, ameenda njia tofauti na Harmonize, lakini pia anaenda vile vile, unaona.
Yeah. Kabisa.
Mpaka sasa hivi nasikia kwamba tayari na next level, sijui next level music label, amesha sign msanii wa kwanza.
Yeah. Na msanii. Yeah, anaitwa Max Voice.
This is amazing. Yani hii inaonyesha kwamba mziki wa Tanzania unavyokuwa na jinsi wa Tanzania tunavyokuwa kabisa kimziki, unaona.
Yeah. Okay.
So kikweli mimi inanipa moyo, inanipa inspiration, inaniambia kwamba ni kama hawa kina Harmonize na Rayvanny walivyopambana na wakawa creative, kwa sababu it's all about that. Wakawa creative, waka keep being creative na wanaendelea kuwa creative, ambacho ni kitu ambacho I respect, naona. So mimi every day nazidi kuangalia, kusoma moves zao na kujifunza tu kwa wanavyofanya, kwa sababu I believe that one day I will be working with one of both of them, hata wakina Diamond, Alikiba, wote nadhani kuna siku tutafanya mziki pamoja.
Yeah, definitely.
So it's just a matter of time.
Yeah. Maybe siku moja tunaweza tukatarajia kukuona Jason kwenye career nyingine, kwa sababu unasomea masoko. Tunaweza tukasikia labda siku unakuwa manager wa wasanii au kuna vitu unavisimamia.
Yeah. Inawezekana kwa sababu ukitoa mziki, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nafanya tofauti kibao. Nilikuwa nacheza mpira mwanzoni, watu wanajua kutokea Tanzania kabla ya kuja Denmark. Waliposikia nimekuja Denmark, cha kwanza kufikiria kwamba nimekuja Denmark kwa sababu nacheza mpira, mpaka wakagundua kwamba sio kwa ajili hiyo.
Oh.
So ninafanya mpira ambao nilikuwa nafanya mwanzoni, nina mambo ya fitness ambao nilikuwa nafanya pia, nilikuwa bodybuilder.
Yeah.
Ambayo nimeacha pia. Kuna sasa hivi nasomea marketing na nilisomea pia multimedia pia mwanzoni.
Wow.
So nina education tofauti ambazo, lakini zote ni kujenga mziki wangu ili nisitumie nguvu nyingi sana au pesa nyingi sana kutafuta watu kunifanyia vitu baadaye, badala ya mimi kujifanyia mwenyewe.
That's great, bro.
Unaona?
Yeah.
Lakini apart from that, I have other motivations and other dreams. So you might see me political at some point in my future.
Wow.
Trust me, like I have a lot of dreams, but the music one is basically to get more impact and more influence so that I'm able to do the other step, which is maybe political or whatever, but in my own way.
Yeah, mimi niseme na kuombea mazuri, brother.
Yeah. Thank you so much. Thank you so much. I appreciate you, brother.
Nimefurahi kuwa na wewe muda huu. Shukrani sana kwa muda wako, brother.
Asante sana na nashukuru kwamba tumeweza kuongea na yeah. Thank you so much.